TV, TV yetu.
Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Welcome to Laben Enterprises Limited. We are professional with qualities. Life. My name is Catherine Richard from Laben Enterprises. Hereby we offer granite. We have different colors of granite. Today I'll talk about you this black granite. We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you.
Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311.
Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all.
Laben Enterprises, where quality with professionals lie.
Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi Septemba 23. Ni siku ambayo nimekumbushwa kwamba leo Wakenya wanajiunga na mataifa mengine kusherehekea siku ya Sign Interpretation Language hapa nchini. Kwa hivyo kwa wale wote wanaofanikisha swala zima hili la kutafsiri ama kutafsiria kwa wale wenzetu ambao hawawezi kuongea, tunawasherehekea siku hii ya leo na tunasema kwamba nyinyi ni watu wa maana sana hapa nchini na ulimwenguni kwa jumla. Karibu kwenye Damka na Tawala asubuhi ya leo, ambao leo ni siku ya Alhamisi na tuna mkumbo wa vijana. Kwa hivyo sehemu ya pili ya Damka na Tawala tutakuwa naye mgeni, na uendelee kutazama Damka na Tawala kwa sababu tuna mengi mazuri tuliyokuandalia, hasa sehemu ya pili. Mimi naitwa Salma binti Athmani.
Nami Joseph Nyawara, popote pale ulipo ndugu mtazamaji, karibu na ujongee kwenye Hali ya Taifa, tukikuletea uchambuzi huu kwenye magazeti kuhusiana na matukio mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, moja kwa moja mimi hapa nimeshikilia gazeti la Taifa Leo na taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino siku hii ya leo ni kwamba Waiguru amesogea Ruto. Waiguru amesogea Ruto, na ni kwamba gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru atoa ishara kuu kuwa atawania ugavana kwa chama cha UDA ifikapo mwaka wa 2022. Ni kwamba gavana huyu wa Kirinyaga jana alidokeza kwamba huenda akatetea kiti chake kwa tiketi hii ya chama cha UDA, tofauti na kwamba yeye ni mwanachama wa Jubilee. Kwa hivyo tayari ashatoa ishara ya kwamba yeye mguu mmoja uko katika chama hichi cha UDA. Na vile vile pia Bi Anne Waiguru anafaa kuwasili kwenye majengo ya bunge kuhojiwa na kamati ya uhasibu wa bunge kuhusu kashfa nzima ile ya vijana, mambo ya NYS, ambayo alisema kwamba Alipoanza tu kutangaza ya kwamba huenda akabadili mwendo kutokana na swala zima hili la vyama, basi ameanza kuona anatikiswa kila upande, na sasa ni dhahiri shahiri ya kwamba amedokezea ya kwamba huenda ifikapo mwaka wa 2022 basi akatetea kiti chake cha ugavana wa kaunti ile ya Kirinyaga kwa tiketi ya UDA. Naam.
Mambo ya Waiguru kidogo yanatikisa taifa kwa sababu anatoka Mlima Kenya na ilionekana kwamba Anne Waiguru alikuwa karibu sana na Uhuru Kenyatta na huenda angempa nguvu nyingi, na haya ya kuamua kwamba sasa anakwenda katika UDA, nafikiri ni jambo ambalo kidogo pia lilitarajiwa kwa sababu alikuwa ameonyesha ishara kama hizo hapo awali, na vile vile itakumbukwa kwamba ana kesi nyingi tu ambazo zinamkumba na hivi sasa nafikiri atarajie pia kuweza kufika mahakamani, manake sasa watajaribu kwa kila njia kuweza kuzifufua zile kesi NYS pamoja na zile za ubadhirifu wa fedha katika gatuzi ambalo Waiguru anaongoza. Kwa hivyo hautakuwa muda mzuri sana kwa Waiguru kwa sababu sasa wale ambao wanaona kwamba pengine sasa ni kama amesaliti upande wa Uhuru Kenyatta watajaribu kwa kila njia kuweza kuhakikisha kwamba hatapata utulivu kwa hivi sasa ambapo ametangaza rasmi kwamba anakwenda UDA.
Naam, kwa sababu amesema ya kwamba atafuata kile wana Kirinyaga wanataka, sio kwamba ni chama ndicho ambacho kitamuongoza, bali ni wale wananchi wake aliowahudumia katika huu muhula ambao anaumaliza, na vile vile ya kwamba kwa sababu bado ana azma ya kuwania kiti hiki ama kutetea kiti hiki chake cha ugavana, amesema ya kwamba nitafuata kile wakazi wananiambia, ni chama gani mnachotaka nitumie kutetea kiti changu, nikijiunga na chama hicho, je, mutanichagua tena?
Naam.
Kwa hivyo swali ameliweka wazi kwa wananchi ama wakazi wa Kirinyaga. Endapo wakimwambia basi baki Jubilee, naona huenda azma yake ya kuingia UDA ikarudi nyuma. Na vile vile wakimwambia kwamba chama ambacho sisi wananchi tumekuchagua nacho ama tunataka utetee nacho kiti chako cha ugavana ni UDA, basi yeye atarudi huku UDA. Lakini ameshatangaza azma yake ya kwamba yeye huenda akawatetea kiti chake hiki na tiketi ya UDA, ambayo ni jambo zuri sana kwa Daktari William Samoei Ruto ambaye ni naibu wa rais. Amelipokelea vizuri sana na alikuwa anaomba ya kwamba gavana huyu pia awe miongoni mwa wanaomuunga mkono deputy governor, sasa deputy president. Sasa hii ni jambo ambalo yeye amelipokea kwa vizuri sana, na huku tukiambiwa ya kwamba Daktari William Samoei Ruto ni kwamba anawanyemelea wale wandani wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Anne Waiguru akiwa mmoja wao. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo litaweza kuzua mambo mengi tu pale katika gatuzi la Kirinyaga, kwa sababu walionekana kukutana na Raila Odinga, huyu Waiguru vile vile ameweza kuonana na Kalonzo Musyoka kwa mazungumzo mbalimbali. Sasa ni kama ameamua kwa sababu baada ya kukutana na hao viongozi mbalimbali sasa na kile kiti pia kitakuwa moto. Kumbuka tu kwamba mpinzani wake wa karibu pale ni Martha Karua, na nafikiri Martha Karua pia atajaribu kutafuta uungwaji mkono katika eneo lile ili kwamba uchaguzi unapokuja naye aweze kujaribu kupata nafasi yake. Kwa hivyo tuseme tu kwamba bado mambo yanatokota. Wapo viongozi wengi ambao hawajatoa maamuzi bado wako kwenye vile vikundi vya kujaribu kupata ule uwiano, kupata ule umoja, pengine waseme kwamba wanazungumza kwa kauli moja, lakini kwa Waiguru sasa nafikiri amekwisha amua na haya yalitarajiwa. Kumbuka pale alipoweza kufika katika zile ofisi za ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi, alipoambiwa kwamba amebadhirisha milioni 10 kwenye ofisi yake, kwamba yapo madai kwamba amepata pokea pesa ambazo anadai alisafiri na kumbe hakusafiri, alikuwa nchini.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yataweza kumkumba. Kumbuka sakata ya NYS ndio kubwa katika Jamhuri ya Kenya, na vile vile haijaisha, ipo bado, na nafikiri bado watazidi kuileta ili kumpaka tope zaidi na kuonyesha kwamba ni kiongozi ambaye hafai.
Naam.
Kwa hivyo haya mambo yapo bado, tunatarajia kuyaona yakizidi kujitokeza.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya gavana wa Kirinyaga, tunazidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo. Taarifa nyingine ni kwamba Kingi aachwa yatima Pwani, wenzake wakiunga ODM. Kingi aachwa yatima Pwani, wenzake wakiunga mkono ODM, ambapo ni swala la hivi punde ambalo limeibuka kwamba wale viongozi wengi wa kaunti ya Kilifi wanaunga mkono ODM na kuacha kile chama cha Kingi ambacho alisema mwenyewe ni chama ambacho kitaunganisha wapwani PAA, ambacho wameachwa peke yake, wakiongozwa na mbunge yule wa Ganze Teddy Mwambire ambaye ndiye ambaye aliteuliwa hivi majuzi, ya kwamba amesema ya kwamba Teddy Mwambire yoyote atakayeteuliwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi kuwania kiti cha ugavana kwa tikiti ya PAA atahakikisha ya kwamba amemkataza, kwa sababu si yeye kivyake ni kama anaona sio sheria na haifai. Kwa hivyo sasa inasemekana ya kwamba gavana yule wa Kilifi ameachwa yatima, yani ameachwa peke yake, ni kwamba ODM haitambui PAA kwa sababu yule mbunge wa Ganze ambaye ni Teddy Mwambire amesema ya kwamba mimi sitambui PAA, kwa hivyo chama hicho cha Pamoja Alliance, Pamoja African Alliance basi ni cha gavana Kingi peke yake. Na ni kwamba chama cha Pamoja African Alliance PAA cha gavana wa Kilifi Amason Kingi kinazidi kupata upinzani mkali mashinani kutoka kwa wanachama wa chama cha ODM katika kaunti hiyo. Ni wa hivi punde mbunge wa Kilifi Teddy Mwambire ambaye ameapa kupinga kiongozi yeyote ambaye atateuliwa na ataidhinishwa na gavana huyu Kingi kuwania kiti cha ugavana kaunti hiyo ya Kilifi. Akizungumza haya katika shule ya msingi ya Bodoi wakati wa uzinduzi wa yale madarasa manne, Bwana Mwambire ambaye ni kinara wa chama hiki cha ODM katika kaunti ya Kilifi alisema ni wakati mzuri wa gavana Kingi kuwaachia wakazi wa Kilifi kufanya maamuzi wao wenyewe na sio kuwachagulia kiongozi ambaye anamtaka. Kwa hivyo sasa, kulingana na Teddy Mwambire ni kwamba Kingi alikuwa na njama fiche kuanzisha hichi chama ama kuzindua chama hiki cha People Pamoja African Alliance ambacho sasa tayari kimeanza kujitambulisha kila mahali kama walivyosema juma lililopita kwamba kiko na ofisi zaidi ya 30 na kikatiba ni sawa chama kiwe na ofisi hizo ndio kiweze kuwa chama kabisa ambacho kimetambulika. Na Bwana Teddy Mwambire huyu amesema kwamba njama fiche ambayo anahisi gavana wa Kilifi Amason Kingi anayo ni kuwachagulia wana Kilifi kiongozi ambao hawamtaki bali ni yeye mwenyewe anamtaka, na yeye amesema atasimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna kiongozi yoyote ambaye anateuliwa wala kuchaguliwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi kuhusiana na swala zima hili la chama cha PAA.
Kwa hivyo katika gatuzi la Kilifi tutarajia msukosuko mkubwa sana, kwa sababu sasa Kingi yupo pale na kama jina lake linavyosema King, yani King Kingi mfalme wa eneo lile, kama amekuwa gavana kwa mihula miwili na anajua mabonde na milima yako wapi katika eneo lile la Kilifi. Na sasa wapo wakina Mwambire ambao pia wanajaribu kutoa kucha zao waweze kupambana naye katika uchaguzi ujao, na si halisi, si halali kwa Mwambire kuweza kumwambia Kingi kwamba mtu yoyote ambaye atajitokeza pengine kusimama pale atampinga vikali sana. Yapo hayo, lakini sasa kumbuka kwamba hii ni demokrasia.
Naam.
Kingi ana nafasi pia, kwa japo tu hataruhusiwa kwa mujibu wa katiba kuweza kuwania kiti cha ugavana, lakini bado na ushawishi, anaweza kuweka mtu pale ambaye akamuunga mkono akampigia kampeni mpaka akawa pengine gavana wa eneo lile. Na isiangaliwe gavana tu, itakuwa hatari kubwa kama Mwambire atahakikisha kwamba gavana anatoka ODM. Ikumbuke kwamba wapo wengi wawakilishi wa wadi ambao sasa wanakwenda PAA, na ikiwa PAA itakuwa na wawakilishi wa wadi wengi kushinda wale wa ODM, kumbuka hata kama gavana atakuwa ODM hata kupata nafasi nzuri, kwa sababu kutakuwa na mikakati ya mara kwa mara kujaribu kumuondoa yule gavana ambaye atakuwa anatoka ODM. Kwa hivyo kile ambacho Mwambire angefanya cha muhimu ni kuhakikisha kwamba pengine viti vya wawakilishi wa wadi vingi vinatoka upande wa ODM, lakini ikiwa PAA wataweza kunyakua asilimia kubwa ya viti vya wawakilishi wa wadi, basi kile kiti cha gavana hata kama ODM itakipata itakumbwa na changamoto bado, kwa sababu kila mara watakuwa wanataka kumtoa, na hapa ndipo mahali ambapo wawakilishi wa wadi wanajua kucheza michezo yao.
Naam.
Watamlazimisha, waambia kama utoki basi tunataka kitita fulani, idhinisha pesa fulani kwa wawakilishi wa wadi, na kama haipo tunakung'oa, na watamng'oa kweli.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo si kazi rahisi vile Mwambire anafikiria, lazima tu ngoma hii iweze kurindima vizuri na waweze kupata uungwaji mkono.
Naam.
Na kumbuka Kingi pia halali naye lazima ana watu ambao wanamuunga mkono na wanamsaidia hata kwa rasilimali. Naam.
Mhm.
Na nikija katika gazeti hili la The Standard ukurasa wa kwanza ni kwamba la mada Ruto's man to face trial, kwamba huyu Dennis Itumbi ambao wakati mmoja alikuwa anafanya kwenye ofisi ya rais kama katika kile kitengo cha habari hususan katika mitandao, ambaye alipoweza kuondolewa katika ofisi ya rais akarudi ofisi ya naibu wa rais, na inaonekana hapakuwa na mlahaka mzuri kati ya ofisi ya rais na ofisi ya naibu rais wakati ule, na ndio akaondolewa kule akarudishwa upande wa naibu rais.
Naam. Mhm.
Na kuna barua ambayo aliwahi kugushi, inasemekana aligushi kwa pengine kutumia lugha ya hawa wadadisi ama majasusi, kwamba alighushi barua ile akidai kwamba ni barua ambayo ilikuwa inaelezea jinsi ambavyo naibu wa rais aweze pengine umizwa ama kuondolewa ama kuuawa.
Naam. Mhm.
Barua hii sasa imeweza kumtia matatani. Kwa hivyo imesemekana kwamba lazima ataweza kupitia mfumo wote wa mahakama kwamba kesi itaendelea, na anayo mashtaka ya kujibu Dennis Itumbi kuhusiana na barua hiyo.
Mhm.
Haya yako kwenye ukurasa wa kwanza wa The Standard. Vile vile pembe ya chini hapa ni delegates endorse Gideon for president. Hawa wajumbe kutoka Kwale wameweza kumuidhinisha Gideon Moi kuwania kiti cha urais katika chama cha KANU. Kwa hivyo wanaoka inawaweka pabaya kwa sababu bado Kalonzo Musyoka anasema ni yeye ndiye anafaa. Hata jana amezungumza vikali sana, akasema ni yeye ndiye anafaa, atahakikisha amesafisha mafisadi kutoka katika Jamhuri ya Kenya. Na huku Kwale, wana Kwale pia katika chama cha KANU wakisema anayefaa ni Gideon Moi. Kwa hivyo tutayaona. Ruto pia yupo. Kumbuka Jimmy Wanjigi yumo kwenye kinyang'anyiro, Muturi yumo kwenye kinyang'anyiro, Raila Odinga yumo, Musalia Mudavadi yumo kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo tunaona wako wengi na maamuzi ni wewe Mkenya kuweza kufanya ifikapo tarehe hiyo ya uchaguzi. Now blow as doctor who would have shed light on two murders die. Kwa hivyo huyu Daktari Gikara ameweza kuaga dunia baada ya kuwa kwamba aliwekwa katika kile chumba cha kuwahudumia wagonjwa mahututi almaarufu Sadaruki. Ameweza kuaga dunia na limetatiza uchunguzi wa maafisa wa polisi ambao sasa wanasema huenda wakafunga kesi ile kwa sababu yeye alikuwa mtuhumiwa mkuu na sasa hayupo, kesi haitaendelea.
Mhm. Naam.
Huku mke wake alikuwa anaomba Mungu sana huyu bwana apate afueni ndio akae aweze kumwelezea hatua kwa hatua yaliyojiri mpaka watoto wake wakauawa.
Mhm.
Kwa hivyo inasemekana baada ya kupata taarifa kwamba huyu bwana mume wake amekufa, yule mama pia alizirai na kuweza kukimbizwa kuweza kupelekwa katika HDU, High Dependency Unit, pale kwamba aweze kupata usaidizi pengine kama ataweza kuokoa maisha yake, maanake watoto wawili wamekufa tayari, mume wake naye ndio huyo naye akazirai.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo madaktari wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba tu wanaokoa maisha yake.
Mhm.
Students stranded as dormitories burnt down. Kwa hivyo kumekuwa na mchipuko wa shule kuchomwa wakati huu. Sigalame shule imeweza kuungua. Sasa kuna Ringa Boys ambayo pia sasa imechomeka. Wanafunzi 306 ambao sasa walikuwa wanatumia bweni lile sasa hawataweza kulitumia kwa sababu limeweza kuungua kwenye moto wa alfajiri.
Mhm.
Kumbuka zipo shule tu kama 4 nchini Kenya ambazo sasa zimeweza kupata shida kama hii, na inaulizwa ni huwa ni kwa nini wakati ambapo maybe shule zinakaribia kufungwa ama juma la pili kabla ya shule kufungwa ama juma la tatu kabla ya shule kufungwa huwa mambo haya yanaanza kuchipuka. Nakumbuka mtihani pia hauko mbali. Huu ni muhula wa kwanza, muhula wa pili, wa tatu, wale wanafunzi wa kidato cha nne wanafanya mtihani. Kwa hivyo itabidi serikali izamie swala hili, manake inasemekana kuna masuala ya uzabuni ambayo pengine hayakuenda vizuri. Sasa kuna pengine njama ya watu kutoka nje kuchoma shule.
Kama zabuni hukupata, hukupata, na kama zabuni ilipitishwa, ilipitishwa.
Naam.
Kama ni kuwa na subra, kuwa na subra na zile pesa ambazo pengine unadai shule.
Mhm. Mhm.
Haina haja kuweza kuteketeza mali. Watoto sasa wanataabika, mtoto yuko kidato cha 4, madaftari yake ya kidato cha kwanza, pili, tatu yote yameungua, sanduku limeungua, malazi, mavazi, kila kitu.
Mhm.
Sasa pengine huyu mtoto ataanzia wapi? Na ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ambaye anataka utulivu aweze kufanya mtihani wake. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yanazidi kutokea katika Jamhuri ya Kenya, na ni jambo ambalo inahitaji Wizara ya Elimu iweze kuzamia pamoja na wale maafisa wa elimu nyanjani kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na mazungumzo ya kila mara na wale wanafunzi na usalama uzidishwe katika shule zetu vile vile.
Mhm. Naam.
Katika ukurasa wa 4, race to show up vote numbers as IEBC sets date for registration. Kwa hivyo umefika msimu wa watu kuweza kujiandikisha kwa wingi, ile mass registration, na pia wale ambao wanataka kuhamisha kura zao kutoka mahali pamoja hadi pengine, huu ndio wakati mwafaka, kwa sababu wana matumaini tume ya uchaguzi kwamba huenda wakasajili zaidi ya milioni 6 ama milioni 7 ambao ni wapiga kura wapya. Kwa hivyo ikiwa wewe una kitambulisho cha taifa na hujawahi kuchukua kura, nenda ukachukue.
Mhm.
Ni haki yako ya kikatiba. Usipofanya hivyo utachangia pia kumchagua kiongozi ambaye hafai. Kwa hivyo ni wakati wako.
Mhm.
Naam.
Na wale ambao walisema hawatapiga kura kabisa, licha ya kwamba wako na zile kadi za kura, lakini wanasema ya kwamba viongozi wakiwachagua huwa hawawafaidii kwa maisha ama hawawasaidii kwa jambo moja ama lingine. Pia nao ni jukumu lao sasa, na wanafaa kujua kwamba ni haki yao na wajitokeze mwaka ujao tarehe 9 ambao waweze kupiga kura mwaka wa 2022.
Naam. Labda sheria iundwe, Salma, kwamba ile sajili ya upiga kura baada ya kupiga kura ichunguzwe vizuri, ikipatikana hujapiga kura, kumradhi, ufunguliwe mashtaka.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kama ilivyo mtu, maisha ni yako, lakini unapopatikana unajaribu kutoa maisha yako mwenyewe, umekiuka sheria, unafunguliwa mashtaka.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo labda wangekuja na kitu kama hiki kwamba iwapo hujapiga kura, sajili imeonyesha hukupiga kura yoyote wakati ule, unafunguliwa mashtaka. Naam.
Naam, na naona itasaidia pakubwa kwa sababu kila mmoja ataogopa.
Kabisa. Kabisa.
Mhm. Kumradhi, kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba Taita Taveta yapeleka zogo la mipaka na mbuga kotini. Ni swala ambalo jana tulikuwa tunalizungumzia na tulizamia sana swala hili kwa undani tukiwa na mgeni wetu ambaye aliweza kutuelezea hasa maswala haya huwa yanasababishwa na nini na shida iko wapi na tunafaa kufanya nini ili kutatua swala hili ama donda hili sugu ambalo ni donda la ardhi. Na ilikuwa ni pale juzi ambapo ilikuwa ndio siku ya mwisho kupeleka malalamishi kotini kuhusiana ama kule kwa tume ya ardhi kuhusiana na maswala haya ya ardhi. Na tunaona kaunti ya Taita Taveta imewasilisha kesi 3 za dhuluma za kihistoria kwa tume ya ardhi nchini kwa njia ya kutatua mizozo ya ardhi ambayo imekuwa ikishuhudiwa tangu jadi. Na kesi hizo ni mzozo wa umiliki wa mbuga ya wanyama ile ya Tsavo ambayo wanasema ya kwamba kulingana na wakazi wa Taita Taveta, mbuga ile ya wanyama ilichukuliwa ni ardhi ya wananchi na wakazi wa Taita Taveta, na sasa baada ya kufanywa kugeuzwa kuwa mbuga ya wanyama imepelekea wananchi wengi wa Taita Taveta kukosa makao, jambo ambalo linasikitisha na ni moja ya zile kesi ambazo tayari imepelekwa kotini kuhakikisha kwamba inashughulikiwa ili waweze kutatua swala zima hili. Na pia kuna mgogoro wa mpaka baina ya kaunti ya Taita Taveta na kaunti jirani ya Makueni, ambayo pia vile vile ni kwamba kuna mzozo huo huo wa ardhi ya kwamba ule mpaka hauko sahihi na wamechukua kipande kikubwa cha ardhi upande wa Taita Taveta kupeleka Makueni, ambao na pia vile vile kaunti nyingine ya Kwale. Kwa hivyo hizi kesi 3 zimepelekwa mahakamani. Ni moja tu ya baadhi ya zile kesi ambazo zilitakikana kufikishwa kwa sababu ni malalamishi hayo ya mizozo ya ardhi, ambayo swala hili la mbuga ya wanyama ya Tsavo ndio swala tete sana katika kaunti ile ya Taita Taveta, lakini kwa sababu ya kwamba tume ya ardhi nchini ilikuwa imetangaza kila mmoja awasilishe malalamishi yake, basi Taita Taveta imeweza kupeleka malalamishi yao, na ni matumaini yetu ya kwamba kesi zile zitasuluhishwa na watu waishi Vizuri, kwa sababu tulipokuwa tunaelezwa kwamba huyu mgeni wetu wa jana alieleza vizuri ya kwamba endapo unataka kununua shamba ama ardhi mahali, ukiiona katika ile mapu, unafaa usinunue tu kama ambayo unanunua viatu kwenye mitandao ya kijamii. Unafaa kuenda mwanzo uangalie ile ardhi ambayo iko pale katika mapu na ile ardhi ambayo unauziwa ni sawa na yule mtu anayekuuzia ni huyo ama ni mwingine, na kila kitu stakabadhi zote hakikisha kwamba ziko sahihi na zinaoana, sio ya kwamba unauziwa ardhi na Salma lakini ukifika pale unapata Nyawara ndiye ambaye yuko pale. Kama yule aliyeuziwa ardhi akiwa Nairobi, alipofika kule anaulizia mahali kwake kwa chifu ya kwamba chifu, nimekuja mimi ni kweli naitwa Salma lakini nimeuziwa ardhi na bwana mmoja anaitwa Nyawara. Ardhi yangu iko mahali hapa katika mapu. Kuangalia hivi kumbe ni ardhi ambayo chifu mwenyewe anakaa. Ambao kusuluhisha matatizo haya ni vizuri, inakuwa shida, lakini ni vizuri kama wameweza kuwasilisha malalamishi yao kwa tume hii ya ardhi.
Kwa shida. Naam, ni jambo ambalo limekuwapo la kihistoria na limeleta uvamizi hata kwa wale wanyama ndovu pamoja na wanyama wengine, ikiwa na utata, na nafikiri KWS pia imekuja na mbinu fulani, japo ile fidia ni kidogo, kwamba shamba lako likiharibiwa na ndovu unalipwa kiasi fulani, ama mtu akiumizwa akalemazwa kwa sababu pengine ya wale viboko ambao wako maeneo yale, inakuwa kwamba ile fidia ni ndogo na inachukua muda sana. Mtu anapata tabu sana, pengine baada ya miaka 5 ndio anapata ile fidia ambayo ni pesa kidogo. Kwa hivyo ni malalamishi ambayo yako sawa, na hii suala la mpaka nafikiri hata kule Maseno, pale mahali ambapo Maseno University iko, kuna utata kidogo, na walijaribu kuchakata mambo haya, ni kama yaligonga mwamba pia kwamba Maseno iko Kisumu ama iko sehemu ya Western.
Naam.
Hapo pia kulikuwa na utata. Kwa hivyo mipaka inaleta shida mahali ambapo haijaelezewa vizuri, na Makueni na Taita imekuwa pia na shida, kwa sababu nakumbuka kuna wakati gavana aliweza kutoa matamshi makali sana ambayo kidogo hayakuwawia wakazi vizuri wa maeneo yale ya mpakani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo iko hapo litapata suluhu, litakuwa jambo ambalo litasaidia kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi kwa amani. Vile vile teachers to take regular refresher courses. Ukurasa wa 5 hapa ambapo tume ya kuajiri walimu TSC inasema kwamba kila baada ya miaka 5 walimu lazima warudi darasani kuweza kupitia mafunzo zaidi, na watakuwa wanalipa shilingi 6,000 kila mwaka for refresher courses.
Naam.
Hii ikiwa ni ukurasa wa 5 wa mambo haya. Kumbuka CBC imeleta mambo mengi tu, na nafikiri kuna vyuo vikuu vinne ambavyo vimeweza kutambuliwa kuweza kutoa mafunzo haya kwa walimu. Kwa hivyo kila baada ya miaka 5 unarudi darasani kuweza kuhakikisha kwamba
Kwa hivyo kila baada ya miaka ni kama ume upgrade sasa, una upgrade.
unajikumbusha upya na unapitia yale ambayo ni mambo mapya yanakuja.
Wangeifanya bure, nafikiri walimu wengi wangejitolea, kwa sababu ya kwamba ukitaka mtu afanye kitu alafu unakianzisha na pesa itakuwa vigumu.
Unajua sasa
Walimu wamelia sana waongezwe mishahara, swala hilo halijashughulikiwa, linapitishwa huku likipitishwa huku. Sasa utamwambiaje mwalimu tena awe anarudi darasani na analipa 6,000?
hiyo ndio changamoto ambayo iko sasa, na tayari unajua ni tume ya kuajiri walimu, na wale walimu ambao wanapitia yale lazima uwe kwamba una ile TSC number ndio unapitishwa kwenye yale mafunzo.
Naam.
Kwa hivyo na ukikosa pengine utaadhibiwa. Kwa hivyo inakuwa kwamba sasa ni lazima walimu wanalazimishwa kuweza kupitia mafunzo haya, japo ni mazuri, lakini nafikiri yamekuja kwa kasi mno na hayakuwa kwamba yamepangiliwa vizuri.
Naam. Naam. Hawakutarajia.
Na KANU delegates endorse Gideon for presidency. Hiyo tumeangalia ni pale ambapo wajumbe wale kutoka Kwale waliposema ni Gideon, wewe ndio unatosha.
Kwa sababu yeye ndio kinara wa KANU.
Alafu yeye ndo kinara wa KANU, na pia nafikiri bado wanakumbuka KANU iliongozwa na Baba Moi, na Moi alipotoka ilibidi Gideon Moi aachiwe usukani.
Naam.
Kwa hivyo yeye ndo wanamuona kama mtu ambaye bado anaweza kuwaunganisha wale wana KANU wote zamani. Kumbuka zamani kulikuwa na ile stempu ya KANU, wakati ambapo Baba Moi alikuwa uongozini. Kila kitu lazima kulikuwa ile stempu ya KANU iwepo.
Naam.
Ilikuwa na shilingi 5 nafikiri inawekwa pale chini kwenye barua.
Naam.
Ukienda kuomba kama ni kuwa na mkutano kidogo ama kama ni mazishi kwa yule ambaye alikuwa naibu wa chifu, lazima ile barua ipigwe muhuri alafu iwekwe ile stempu ya KANU. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na ukikosa mkutano wa Chifu, kuku alikuwa anakuja kushikwa ama mbuzi wanakuja kuchukua.
Naam. Wako.
Na sasa sijui kama wale mbuzi ama kuku walikuwa wanamfikia Baba Moi ama alikuwa ni kwa assistant chief ndio analiwa pale.
Walikuwa wanaenda wapi sasa? Kwa hivyo wanachukuliwa wanaenda wanachinjwa ama wanachukuliwa wanaenda
Yale ambayo yatatokea mbele wewe usiulize. Ukiuliza tena ni hatia.
ama ukienda ukiomba msamaha kwa sababu gani ya kwamba umejieleza hujafika kwa mkutano unarudishiwa mifugo yako?
Huenda kuku mwingine. Sidhani. Ilikuwa ikichukuliwa imechukuliwa. Sasa nafikiri kuna mahali ilikuwa inapelekwa. Kwa hivyo haya ndo mambo ambayo yalikuwa enzi hizo. Kwa hivyo ilikuwa kila mahali ni KANU.
Naam. Mhm.
Kila mahali ilikuwa ni KANU. Kila mahali ni KANU, bendera ya KANU. Kwa hivyo ili ndo nafikiri ndo chama ambacho kiliweza kutawala wakati ule na kikawa na mshiko zaidi, mpaka wengine hata hii leo ukiwaambia kuna vyama vingine wanasema hapana bwana, si chama tunachokijua kilikuwa ni KANU bwana.
Ni KANU. Mhm.
Unaona sasa?
Naam.
Kwa hivyo sasa wana KANU wamesema ni Gideon Moi. Alafu Democratic Party delegates resolve to back Speaker Muturi State House bid. Kwa hivyo wale DP, chama kile cha Mwai Kibaki wanasema sasa wao watamuunga mkono Justin Muturi.
DP, naam, wamemteua. Mhm.
Vile vile Justin Muturi yumo kwenye kidumbwedumbwe, yupo, hajakana kwamba hataki, na alisema yeye atakuwa kiongozi ambaye ataleta adabu katika serikali ya Kenya.
Mwenyewe anasemaje lakini?
Anasema serikali ya Kenya imekosa adabu, atahakikisha kwamba ameleta heshima na taadhima kwenye uongozi wa Kenya. Governor Lenku blames audit queries on former top officials. Anasema kwamba yeye hayo maswali yanaulizwa ya kiwasibu si yake, makosa hayo yalifanyika na viongozi waliomtangulia. Haya, Waiguru Dams Uhuru Party for UDA.
Mhm.
Hapo tunaona kuna Kirinyaga Women Rep Wangui Ngirici, alafu kuna NARC Kenya leader Martha Karua.
Mhm. Mhm.
Huenda hao ndo ambao pia wana mezea mezea mate kwenye kiti cha ugavana pale, kidumbwedumbwe kikali kabisa.
Naam. Mhm.
Ukurasa wa 8, ndugu mtazamaji, Itumbi has a case to answer on letter alleging plot to kill DP Ruto, kwamba yeye ndio ni kama alighushi barua ile, ambayo manake yeye ndiye alijitokeza akasema kuna barua amepata ambayo inaonyesha kuna njama ya kumuua naibu wa rais.
Mhm.
Kwa hivyo hayo ni matamshi ambayo yanaweza kuhatarisha taifa na usalama wa taifa.
Mhm.
Kwa hivyo nafikiri majasusi wamefanya haki kuweza kuhakikisha kwamba kesi hii iendelee, ndio ukweli ujulikane kwamba Dennis Itumbi akipatikana kwamba aligushi kweli na si kweli barua hiyo, manake itabidi athibitishe ilitoka wapi barua hii na nani aliiandika, na manake haya yanagusia katika maisha ya kiongozi wa ngazi za juu.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo linatakiwa lichunguzwe na Wakenya wawe watulivu tu, wangojee kwamba ianze na itakapofika mwisho itajulikana kwamba ni vipi.
Mhm.
Wako viongozi waliojipiga kifua kwamba wao pia wamepata barua kama hiyo.
Mhm.
Sasa itabidi pia waje kama wale ambao wanaitwa witness, waje pale kama kutoa mashahidi wa kutoa ushahidi kwamba hiyo barua walisema walipata hata kwenye simu zao, walipata wapi na ni nani aliyeandika barua kama hiyo.
Naam. Mhm. Mhm. Lakini Dennis Itumbi ni mwanablogia ambayo alieneza taarifa ya uongo. Taarifa ya uongo na taarifa ya utata. Na nadhani pale jana ndipo jaji alikuwa amesikiza wale mashahidi na sasa ndio ikapelekea kuambiwa ya kwamba basi Dennis Itumbi ana kesi ya kujibu kwa sababu alieneza taarifa ambazo zilikuwa za uongo. Kwa hivyo pengine itakuwa funzo kwa wale wanablogia wengine ambao wana nia ya kufanya kama Dennis Itumbi alivyofanya. Unajua sio vizuri ya kwamba wewe kama ni mwanablogia una watu wanatarajia mambo ya ukweli na kutoka kwako. Kumradhi, alafu wewe unaeneza taarifa ambayo ni uongo tena kwa kiongozi. Kiongozi ambaye ulikuwa kwa ofisi yake na haileti picha nzuri. Kwa hivyo endapo sheria itachukua mkondo wake itakuwa funzo kwa wanablogia wengine hapa nchini. Mhm.
ICC rejects Gicheru request to suspend hearing tomorrow over unfair judge. Kwa hivyo mahakama ya jinai ya kimataifa imekataa ombi la Gicheru kuomba kwamba iahirishwe kesi yake kwa sababu ya yule jaji ambaye yeye anaona kwamba hana uwazi ama hana msimamo mzuri, kwamba pengine hata mhukumu vizuri.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo itabidi kesi yake iendelee.
Mhm.
Alafu kuna tuhuma hizi za KEMSA, mafisadi hawa ambao wameweza kupatikana na hatia. Kwa hivyo MPs want firms to refund cash.
Mhm. Mhm.
Parliament Committee wants KEMSA bosses sued for allegedly influencing award of contracts. Alafu report urges investigative agencies to analyze prices for the what KN95 masks and surgical masks between March and July 2020.
Mhm.
Huyu KEMSA Board Chairman Kembi Gitura ambaye alikuwa ni mwanasiasa hapa nchini Kenya. Kuna KEMSA CEO Jonah Manjari ambaye sasa nafikiri sijui amepelekwa NHIF ama yuko wapi.
Mhm.
Alafu kuna KEMSA suspended procurement director Charles Juma. Hao wote wana mashtaka ya kujibu na nafikiri sasa itabidi mchakato mzima wa kuwabana mafisadi uendelee.
Mhm.
Na tukija ukurasa wa 10, ndugu mtazamaji, Magoha's dismissal of CBC critics does little to inspire confidence in skeptical Kenyans. Kwa hivyo nafikiri Magoha angefanya hilo wanaita retreat.
Naam.
Ange retreat alafu alete wataalam ama watu ambao wanaweza kuzungumza wakasikika. Unajua Mutahi Kagwe, kunradhi, na Magoha ni watu wawili tofauti.
Mhm. Naam.
Anapozungumza Mutahi Kagwe anaweza kushawishi, ana lugha ya ushawishi, lakini anapozungumza ndugu yangu, kaka yangu mkubwa huyu Magoha anatisha.
Naam. Magoha.
Kwa hivyo angetafuta wazungumzaji. Na katika Wizara ya Elimu wapo, kuna Buhere ambaye ni communications officer, angemtumia Buhere kuzungumza, manake ana ile taaluma ya ulumbi.
Mhm. Anaona mwingine akizungumza watu hawataelewa vizuri.
Hata pengine hawataitoa vizuri, hawataonekana anafanya kazi.
Naam. Naam.
Angetumia wapo Dr. Juan, Julius Juan aliyekuwa KICD director ambaye sasa ni PS wa Basic Education.
Mhm. Mhm. Mhm.
Angetumia, wapo wengi tu, hata maafisa wa elimu wale ma directors wa education ambao wanaweza kuiweka vizuri ikaweza kueleweka.
Mhm. Naam.
Yupo pia Profesa Ng'ondo ambaye alikuwa kwenye task force ya CBC ambaye sasa ndio director wa KICD ambaye ana ulumbi, anazungumza vizuri, anaeleweka.
Mhm.
Kwa hivyo ukiweka vitu hatua kwa hatua Wakenya wataelewa.
Mhm.
Lakini sasa ndugu yangu Magoha kidogo hata anachokisema kama ni kizuri, watu tayari wamechoka tayari, wanasema huyu anajipiga kifua, huyu unaona sasa inakuwa vigumu. Ndio wanasema Magoha's dismissal of CBC critics does little to inspire confidence in skeptical Kenyans.
Lakini mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vile Magoha anavyowaponda ponda wale wanaopinga au wanaokashifu ama wanaotia doa kidogo kwenye CBC haijasaidia sana kuweza kujenga imani kwa wale Wakenya wengi ambao wanataka waweze kukumbatia swala hili.
Wanaokashifu, naam. Mhm. Kurekebisha naam, ili kukumbatia mswada huu. Na ni jambo ambalo naona litachukua muda sana kwa sababu hapa watu hawaelewani.
Sasa
Magoha akiongea hivi, wengine wanaongea hivi. Sasa ni jambo ambalo litachukua muda.
ndio amekosea kidogo pale ambapo sasa vile anavyoweka mambo, unajua kuna ile packaging, kuna jinsi unavyoweza kuwasilisha ujumbe ukauweka vizuri, mtu akauelewa vizuri kabisa, hata akasema okay, nimekuelewa, lakini kuna mahali kidogo na tashwishi.
Mhm. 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 Na mtu akauelewa. Yeye anatumia ukali, kwa hivyo
Sasa yeye anatumia ukali, maanake hata wanahabari pia naona siku hizi wanamuogopa sana. Wewe ukienda pale akikuwatazama tu aone ni kama pengine wewe ni mtu hujaolewa ama hujaoa, huna mtoto na umeuliza masuala ya wanafunzi, atakuuliza kwanza wewe hujaoa, unauliza mambo ya watoto vipi hapa? Unaona sasa anatia woga hata kwa wanahabari kuweza kumuuliza mambo mazuri ambayo ni ya kimsingi.
Mhm.
Kwa hivyo naomba labda angetafuta mzungumzaji wake, awe na mtu kama spokesperson.
Mhm. Ambapo hapa pia naona taarifa ambayo inaoana na hiyo ni kwamba chama cha walimu cha shule za upili ya umesema ile KUPPET ya kwamba wamesema ya kwamba wana malalamishi pia hao ya kwamba wanatetea kuwa walimu wa upili ama wa shule za upili wamechelewa kupokea mafunzo, ambao bado ni swala zima hilo la mtaala huu wa CBC, ambapo kwamba chama hicho kimesema wazazi na walimu wanakabiliwa na changamoto kuelewa mfumo huu mpya ambao utekelezaji umefikia hatua ya grade 5.
Kabisa.
Kwa hivyo wameomba ya kwamba ingekuwa vyema ya kwamba hawa walimu wa shule za upili pia wangepokea mafunzo ambayo yangewasaidia, lakini hao pia wametoa lalama na ni jambo ambalo linaleta mtafaruku. Ndio maana nimesema sio jambo ambalo litasuluhishwa hivi karibuni, kwa sababu ukisikia upande wa waziri mwenyewe anazungumza na ukali ya kwamba anazungumza tu yale mambo mazuri ambayo yako katika mfumo huu mpya wa CBC ambao sio vibaya, lakini kila kitu huwa kina uzuri na ubaya wake. Kwa hivyo lazima aangalie, aweze kutathmini ya kwamba japokuwa hapa kwa CBC kuna hiki, lakini pia kuna jambo hili ambalo tunaweza Kukaa na kulirekebisha, kwa sababu kulingana na chama hiki cha KUPPET wamesema kwamba wanaonelea kivyao huu mfumo huu mpya unawapendelea sana wale watoto ambao wanaishi mjini, lakini kwa wale ambao watoto wanaishi vijijini basi unazidi kuwafinyilia, na ndio maana inakuwa changamoto kwa wazazi wao na hata kwa walimu pia. Ndio maana wamesema hapa kwamba haitakuwa vizuri ya kwamba jambo hili la elimu ni jambo la Kenya nzima, lakini linamfaa mwanafunzi ambaye yuko katikati ya jiji, yani yule ambaye peke yake yuko mjini na yule ambaye yuko kijijini, basi jambo hili linamfinya na linaweza kumpatia mambo ambayo hayawezi kustahili.
Yupo hapa profesa mmoja ambaye anaunga mkono mchakato mzima wa CBC, na nafikiri hawa ndio watu wangekuwa wanazungumza kwa niaba ya Magoha. Anasema University Don Stephen Odebero says the curriculum based competence CBC program is the best education system for Kenya. Huyu na amepata tunu juzi. The scholar who recently bagged the prestigious Intercontinental Education Excellence Award 2021 in Educational Planning from India-based Ratna Prasad Multidisciplinary Research and Educational Society urges that teething problems can easily be dealt with to clear the way for smooth implementation of the system. Kwa hivyo hawa ni baadhi tu ya wale ambao wamepata tunu za kimataifa kuhusiana na suala hilo, na hivyo basi wanasema kwamba mfumo huu ni mzuri kwa Kenya. Nikimalizia upande darasa, kunradhi, ukurasa wa 12, legal bigwigs to defend state in case challenging new curriculum. Hapa lawyer Fred Ngatia pamoja na lawyer Philip Murgor watakuwa wakiitetea serikali upande wa kina Magoha kuhusiana na mchakato mzima wa CBC ambao uko mahakamani kwa sasa.
Naam, na naona mahakama itatenda haki vizuri na vilivyo kabisa kwa Wakenya, kwa wazazi na kila mwananchi hapa nchini kwa jumla, na hata kwa wanafunzi. Kwa wale wapenzi wa spoti ni kwamba mkurupukaji Omanyala apewa gari la shilingi milioni 5 kwa kufana mbioni. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 15. Unaweza kujichukulia gazeti hili la Taifa Leo na kuangalia ile gari ambalo Omanyala amepewa lenye thamani ya shilingi milioni 5. Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kukamilishia hapo kwa siku ya leo kwa uchambuzi wa magazeti, lakini tumesema usiende mbali, maana tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu kuhusiana na kwamba leo ni masuala mazima ya vijana. Kwa hivyo endapo una swali, una maoni ama una jambo lolote ungeweza kuliwasilisha, tutumie kupitia kwenye nambari ambayo inapita chini ya runinga yako, na vile vile tutasoma moja kwa moja. Tuko live pia katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @TawalaKE. Kwa hivyo usiende mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.